KBC kama ulivyodokeza na kujia moja kwa moja kutoka eneo la Ngong katika jiji kuu la Nairobi, ambapo bila shaka nina mazungumzo ya moja kwa moja na mwaniaji aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha urais kupitia chama cha Agano, David Waihiga Mwaure, hasa kulihusiana tu na siku ya kesho, ambapo bila shaka ni siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na hamumu, nyuta na mate, ambapo taifa hili litakuwa linapata rais wa tano William Samoei Arap Ruto atakapokuwa anakula kiapo tayari kuwatumikia Wakenya. Pengine asante sana Waihiga kwa kuweza kuzungumza nasi katika shirika la KBC huko live mbashara. Pengine matarajio yako ni yapi? Kwanza kinyang'anyiro kilikuwa vipi? Maanake ulikuwa kwenye kinyang'anyiro, ulikuwa mmoja wa wale ambao ulisimama kidete kwamba lazima uweze kutumikia taifa hili. Tueleze tu kwa kiduchu kabla hujaweza kupiga msasa ile manifesto ya William Ruto. Karibu, karibu to.
Asante sana, asante sana, asante sana KBC, ndugu yangu Timothy, wale wako kwa studio, mimi nashukuru, najisikia mwenye furaha kuu. Najua wakati nilikuwa kijana mdogo KBC tulikuwa tunajua kama VOK, hatukuwa tunasikiza ingine. Hongera kwa kasi, nyinyi mmeanza kuchapa kasi kabisa. Kwanza kabla hata sijajibu jambo swali lako, wacha nichukue hii fursa, hata ingawa nimefanya hivyo mimi binafsi kwa niaba yangu na familia yangu, pia nimefanya hivyo kwa kile chama cha Agano Party ambacho nimekuwa nikiongoza. Nichukue hii jukumu kutoa hongera zingine, congratulatory message kwa President elect Dr. William Samoei Ruto kwa kushinda, pia kwa kutawazwa na koti kusema yeye ndiye alishinda, na mwishowe hata in advance kwa lile itatendeka kesho. Mimi nina furaha kijipekee kwa sababu kama Wakenya vile wanajua, sisi siku moja kabla ndugu yetu IEBC chairman Chebukati hajatangaza, kama wanavyosema wazee na wahenga, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutemea huu ushindi mate. Ule ni usemi wa kidani, wengine hawezi wakaelewa, lakini kinyang'anyiro, ndugu yangu, kilikuwa sawa, kimetupea rais. Isitoshe, kinyang'anyiro kilipea wengine wetu kama mimi nafasi. Hivyo ni kumaanisha hata dream yako na ndoto ya mwingine ni valid. Ya mwisho ya tatu, kinyang'anyiro hiki ama huu uchaguzi umemleta hasla, yaani Mkenya yeyote, hata mama mboga anaweza kuwa rais. Na mimi na furaha sana ya kwamba niliona kwa umbali, nikawaza, nikafikiria, na kwa sababu nia yangu ilikuwa nzuri, sasa nimepata rais hata mimi pia.
Pengine zungumzia suala hili la ufisadi, manake hilo ni mojawapo ya masuala ambayo Ruto ana ari kupigana nalo, na wewe katika manifesto yako vile vile niliona kwamba ulikuwa umezungumzia zaidi kuhusiana na jinamizi hili la ufisadi. Kwa mtazamo wako, atakapochukua usukani, pengine lipi hasa anastahili kulipa kipaumbele hasa katika vita dhidi ya ufisadi?
Wacha nikwambie ukweli wa mambo. Najua hata kabla hatuja itikia kwamba kubali tumeshindwa na kutemea hii kitu mate, sisi tulikuwa tumeangalia manifesto. Nilikutumika chetu, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeangalia manifesto yake na nikaona kwa mambo mengi inaenda pamoja kwa pamoja, sababa kabisa. Na wacha nikwambie, mimi sina fikra yote ya kufikiria kwamba mambo itaendelea vile ilikuwa. Mimi najua presidential elect atapigana na ufisadi. Unajua, wacha nikwambie ukweli, Wakenya tumesema mambo mengi, lakini ufisadi si wa mtu mmoja. Kuna yule mwenye kupea na kupeanwa, na nyakati zimepita, tumekuwa na katika kila regime na ufisadi, na hata sisi wananchi wa kibinafsi tumejikuta tumehusishwa huko. Yeye mwenyewe amesema atapigana na ufisadi, na kwa sababu na niliona kwa manifesto yetu na yangu yetu, hii Kenya ni nchi tajiri, hakuna haja ya ufisadi, hakuna haja ya kupitia njia zingine. Nina imani amesema kuna mambo hangeweza kufanya kwa sababu yeye si alikuwa rais. Angependa kwa mfano kuteremsha bei ya chakula, kuongeza, kuleta chini bei ya fertilizer, lakini yeye si alikuwa rais, na amekaa akikumbusha Kenya yeye ako na boss, ako na mdosi. I have no doubt yeye pia ni mcha Mungu na yeye anaelewa, ametoka huku mbali, hana jina, hana familia, hana pesa, hawezi akachezea huu muda.
Naam.
Pengine unahisi vipi kwamba nyie wanne tu ndio mlikuwa kwenye kinyang'anyiro? Kuna wale wengi ambao walikuwa wanatafuta kuongoza taifa hili na hawakufaulu kuweza kupata nafasi. Ukipiga msasa demokrasia yetu na hali ilivyo, jinsi ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanapigania nyadhifa za uongozi wanahitimu na wanakuwa watu ambao wana maadili katika ile kifungu cha 6 katika katiba, maadili na uongozi. Pengine tuko wapi kama taifa saa kuhusiana na swala hili?
Demokrasia yetu imesonga mbele, imeenda sana. Kwa mfano ukiangalia kuna kiasi cha independence ambao wameingia. Isitoshe ukienda kwingine kina mama dada wako huko. Kama kaunti ya Nakuru tunajua vile wamechagua kina mama wengi na wengine wengi, hata vijana, hata mahustlers kabisa. Walifuatilia sheria. Na mimi najua kwa mfano kama sasa kubakia kwetu wane ni Musasa, tulipigwa kabisa Musasa kwa sababu lazima ungetafuta vile 48,000. Mimi mwenyewe hata niliambiwa hapa na hapa, nikakimbia kwa ofisi yangu kwa sababu nilikuwa nimetafuta za kutosha. Pia maadili hii na maanisha hii ya chapter 6 ya Constitution. Hatuwezi pigana na ufisadi kama kutaendelea kuwa wako watu ambao wako kwa ufisadi. Mimi najua rais hataruhusu ufisadi kabisa. Na Wakenya ningependa kutoa mwito kwa sisi sote. Ufisadi ni kama mfuko ambao uko na shimo huku chini, ukiweka inatokea huko. Hii nchi ni tajiri, tumebarikiwa mito, milima, mifugo na mambo yote. Hakuna nchi ambayo imeendelea ikiwa na ufisadi. Na mimi ni vile tu rais ambaye hata kesho atatawazwa hakuwa amepata wakati. Pia najua pia atajizungusha round yake na watu ambao watakuwa wakipigana na ufisadi, watamsaidia kwa kazi, kwa sababu mimi namjua kidogo. Yeye ni mchapakazi, he is a hard worker.
Asante, naarifiwa muda umetamatika, lakini unavyozungumza kwamba atakuwa anatafuta watu kufanya kazi nao, baraza lake la mawaziri, pengine wewe kwa mtazamo wako, hisia zako kwamba anapotafuta wale mawaziri, makatibu na makatibu waandamizi ili kwamba aweze kufaulu katika ndoto yake ya kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua kimaendeleo, pengine swala ambalo ni muhimu zaidi ambalo anastahili kulipa kipaumbele anapochagua hawa viongozi, manake kumekuwa na madai kwamba baadhi tu ya wale baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakihudumu katika nyadhifa hiyo kama waziri bado wanachapa siasa. Pengine mwito wako na vile vile iwapo manake wewe pekee na Ruto ndio mlikuwa kwenye ile mjadala ambao ulikuwa wazi mbele ya umma, pengine unahisi kwamba pengine ukipewa nyadhifa utachukua na
Ya kwanza mimi najua atatafuta wachapakazi kama yeye. Ya pili mimi najua yeye ni mtu ambaye ni mtu wa ujasiri. Unajua ni watu wa Kenya tu wako na ujasiri, walienda kwa debate. Tulikuwa tayari tuulizwe maswali na Wakenya. Ya tatu, kiongozi uchaguo na Mungu kupitia kwa watu. Kiongozi akikupatia nyadhifa ama akuitie kazi ni Mungu amekuitia. Mimi akiniitia kesho sita sita, kwa sababu nia yangu ilikuwa kuhudumia Wakenya, na mimi nitakuwa hapo na nitamsaidia. Hata yale yangu nilikuwa nafuatilia nimeweka kando, kwa sababu kwa mfano nikiitwa, nikipewa kazi, nimepata wakati wa kujenga Kenya. Mbona ni mjinga tu, ni mtu ambaye haoni, ni mtu ambaye haelewi, hawajali wa Kenya, anaweza kusema la.
Ukitamatisha sekunde 10, nia yake ya kuhakikisha kwamba shirika hili la utangazaji la KBC iwe kiwango cha kimataifa.
Mimi nimefurahi kabisa. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, wakati nilikuwa kijana mdogo, ilikuwa Voice of Kenya, hatukuwa na zingine, na ni vizuri hata tuko na zingine. Lakini hata wakati nilikuwa naangalia wakati wa campaign, KBC ndio tu iliniita kwa muda kadhaa. Kulikuwa hawakufanya balancing vilivyo, na wakati mwingine wanaweza zungusha. Serikali ndio iko na majority shares. Why shouldn't we support